Ya Kanairo hamjambo, Kanairo hamjambo, mambo. Naona mmesema nisimame hapa, mko na maneno. Mi nauliza nyinyi, mko tayari tarehe 9 mwezi wa 8? Muli tayari? Mko tayari? Hebu nione wale wanasema tuko tayari. Mnajua tumekubaliana ya kwamba safari hii tunaunda serikali inaelewa lugha ya wananchi wa kawaida, na tumesema kwa mapenzi ya Mungu tarehe 9 mwezi wa 8 tunabadilisha hii Kenya. Tumesema ajenda yetu namba 1, tunabadilisha gharama ya maisha, tunapunguza gharama ya maisha. Wananchi wengi wanalala njaa, wananchi wengi hawawezi kulipa chakula. Ni kweli ama si kweli? Ndio tumesema tunaweka pesa kwa kilimo, tusaidie wakulima wetu watuzalishie chakula, tupunguze gharama ya mbolea na mbegu, tuhakikisha kwamba ile mbolea saa hizi inauzwa shilingi 6,000 tuteremshe mpaka shilingi 2,000, ndio tuwawezeshe wakulima watuzalishie chakula, chakula ifike sokoni kwa bei nafuu, ili kila Mkenya aweze kulisha familia yake. Neguo, tunaelewana? Jambo la pili, tunasema wera ni wera. Tunasema kazi ni nini? Kazi ni kazi. Na tumesema mwaka huu tutaweka pesa ya serikali kwa biashara ya mwananchi wa kawaida. Wewe mtu wa chini ambaye hauna title deed, hauna logbook, hauna security, hata na wewe utafanya biashara mwaka huu na pesa ya serikali, kwa sababu wananchi wengi hawawezi kukopa pesa kwa sababu hawana security, na wengi wao hawawezi kuinua biashara zao kwa sababu mashailok na Fuliza imeweka wananchi wengi kwenye CRB. Ni kweli ama si kweli? Ndio tumesema mwaka huu tunaweka pesa katika hazina maalum ile inaitwa Hustler Fund, ambayo tutatumia kuhakikisha kwamba kila mfanyabiashara mdogo akiwa kwa chama, akiwa kwa sacco, akiwa kwa cooperative anaweza kupata pesa bila interest na bila ya kuulizwa security, ndio tuweze kuinua biashara ya kila mtu kutoka chini tukielekea juu. Watu wa Gikomba tunaelewana? Na huu mwaka ndio mwaka tutamalizana na madharau. Neguo. Simemusikia hawa watu wa kuzimia ati wanatuambia ati watu wa bodaboda ati ni wakora, ati wanatuambia ati wale wanafanya kazi ya mtumba ati wanauza nguo ya maiti. Hawa majamaa wako na madharau, hawako na madharau? Lakini mwaka huu tutawaonyesha hiyo madharau watakomesha. Na nimemwambia mtu ya kitendawili, please, hata kama wewe ni mtoto wa naibu wa rais, please punguza madharau kidogo. Hata kama sisi tunavaa mitumba bado sisi ni Wakenya. Ama namna gani my friends? Neguo. Watu wawache madharau, Kenya ni yetu sisi zote. Na tumesema watakuja kujua kazi ni kazi, wera ni wera. Na jambo la tatu tumesema lazima tupunguze gharama ya chakula, vile nimesema, kwa kuwasaidia wakulima wetu waweze kuzalisha chakula ya kutosha. Katika mpango wetu tumesema tunaweka ile inaitwa minimum guaranteed return, ili mkulima awe na uwezo wa kuzalisha chakula, chakula ifike sokoni ikiwa bei nafuu, kila Mkenya aweze kulisha familia yake. Mnajua matatizo tuko naye watu wa Kanairo. Hawa majamaa wengine kina Kitendawili na wenzake hawajawahi kulala njaa hata siku moja, hawajui kulala njaa ni nini. Nyinyi mnanielewa? They have never slept hungry, these people. So they don't understand what you mean by hunger. Hawajui ni nini tufanye. Mimi nauliza wewe mtu wa hapa Gikomba, sasa wewe ukipatia mtu mwenye hajawahi kulala njaa ati aende apunguze gharama ya unga, si atazunguka mpaka Yesu arudi bila ya kujua ni nini atafanya? Ama mnasemaje? Tunaelewana? Neguo kana tiguo? Na tunaiguithania? Tumeelewana?
Watu wa Nairobi tunaelewana? Tutatembea pamoja. Ndio nimekuja kuwauliza kura yenu jameni, tuweze kutengeneza hii Kenya pamoja na nyinyi. Mko tayari tuunde hiyo serikali? Hebu nione wanasema tutaunda hiyo serikali pamoja, pamoja, pamoja. Harambee! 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 Na msijali, si mumesikia hawa majamaa wa kuzimia wameanza ile story ya lukumba lukumba. Oh, sijui register, oh, sijui IEBC, sijui wamesema hawana imani na Chebukati. Mimi nishawaambia nyinyi, wacheni visingizio. Hamushindani na Chebukati, hamushindani na IEBC, hamushindani na register. Nyinyi mnashindana na mimi. Nyinyi wacheni kutafuta visingizio. Sisi tuko tayari tarehe 9 mwezi wa 8. Ama nyinyi hamko tayari? Si tuko tayari? Si tuko tayari? Na nimewaambia tayari, mwaka huu hakuna kung'oa reli, na hakuna kutupa mawe, na hakuna maandamano, na hakuna kujiapisha. Tunamalizana na mtu anafunga buga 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 mpaka Bondo aende apumzike. Ama mnasemaje? Neguo. Sasa ati mnasikia wamebaki na mambo mbili. Wamebaki na opinion poll. Wanazungushana na opinion poll kila siku. Wanatoa ingine asubuhi, wanatoa ingine jioni. Wanatoa ingine asubuhi, wanatoa ingine jioni. Sasa niwaulize, kwani hawa watu hawachoki? Kwa sababu walikuwa wanasema siku ile ya Kibaki ati Kitendawili alikuwa mbele ya Kibaki. Siku ile ya Uhuru wakasema Kitendawili ako mbele ya Uhuru. Saa hii wanasema Kitendawili ako mbele ya Hasla. Vile alienda nyumbani siku ya Kibaki, akaenda nyumbani siku ya Uhuru. Leo ndiye ataenda nyumbani mbio mbio, kwa sababu tutamharakisha. Na unajua sisi ni watu wangwana. Tunajua huyu jamaa ni mzee kidogo, miaka imeendaenda. Sasa akienda nyumbani tutamsaidia. Si tuko na ile wheelbarrow iko na mguu kubwa? Tutamweka kwa wheelbarrow hii ya mguu kubwa mbio mbio mpaka Bondo. Ama mnasemaje watu wa Kanairo? Tuko pamoja? Sasa mi nauliza nyinyi. Ati sasa imebaki wanasema ati wataiba kura yetu. Sasa mi nauliza nyinyi. Sasa nauliza nyinyi. Si huyu jamaa alishindana na Moi? Si alishindana na Kibaki? Si akashindana na Uhuru? Mkipima anawezana kweli na huyu Hasla? Yaani nyinyi mkipima ati wataiba kura, wataiba kura ya nani? Na hiyo kura wataiba mimi nikiwa wapi? Hiyo ni ndoto ya mchana bwana. Hiyo haiwezekani. Hawa watu tutawakalia ngumu. Simulisikia juzi rais akisema ati huyu jamaa alikuwa anataka kuleta fujo pale 2017. Simulisikia alikuwa anataka kuleta fujo. Mimi nilimwambia Uhuru, wewe kaa kando, wacha mimi nitazamane na huyu mtu. Tulifanya uchaguzi, hatukufanya. Tulichagua rais, hatukuchagua. Kitendawili alitembea, hakutembea. Sasa siku ile nilimpeleka nyumbani kama Uhuru ndio candidate. Saa hizi mimi ndio candidate, ati Kitendawili atanisumbua hivi hivi? Nitamalizia asubuhi. Asubuhi na mapema ameenda home. Naomba tu mnisaidie. Mtanisaidia? Tafadhali mnisaidie. Naomba usaidizi yenu. Naomba kura yenu. Jameni, naomba kura yenu. Kwa unyenyekevu, naomba kura yenu. Unajua huyu Kitendawili ametusumbua sana. Alisumbua Kibaki mara carpet mara nini. Akakuja akasumbua Uhuru mara kitendawili mara rege mara nini. Si imefika huyu mtu tumfungie virago aende home? Ama mnasemaje? Ama mnasemaje? Wacha niulize nyinyi. Hata nyinyi mkipima, hii nchi iko na deni 10 trillion. Vijana milioni 5 hawana ajira. Unga imefika shilingi 200. Fertilizer imefika shilingi 6,000. Hiyo kazi yote huyu mtu ya kulala kitendawili anawezana naye? Hata nyinyi mkipima, anaweza hiyo story kweli? Eh? Si tukimjaribu unga itafika shilingi 500. Wacha huyu mtu aende nyumbani bwana.
Huyu mtu atatuletea hasara kubwa sana. Ama ni aje watu wa Kanairo? Tumekubaliana? Hebu nione kura ya Hasla hapa, nione kura ya Hasla. Na jameni, mimi naomba kura ya huyu Sakaja, huyu gavana wetu, huyu kijana. Huyu Sakaja anatosha ama hatoshi? Si muliona juzi? Muliona juzi pale kwa interview? Nani alionekana hana degree kwa hiyo interview hata kwa maoni yenu? Nani alionekana hana degree? Si ni yule jamaa? Ukiondoa miwani na Kiingereza, huyo jamaa anabaki nani? Si anabaki mtu kama kamanda hivi? Ama si mnataka mtu wa kupanga Nairobi jameni? Huyu kijana anajua kupanga ama hajui? Si amezaliwa hapa Ngara? Si anajua shida ya Nairobi? Si hata juzi mliona anajua shida ya Nairobi? Sikujua shida ndio nusu ya kutatua. Kura ni ya Sakaja jameni. Hebu nione kura ya Sakaja. Na mama Margaret Wanjiru. Na kura ya Saimo, huyu mtu mfupi hapa. Huyu Saimo anatosha. Na kura ya mrefu ule MCA wetu hapa. Wapi kura ya mrefu? Ako wapi huyo mrefu? Ako umuhumu. Bas, ndugu zangu watu wa Nairobi, wacha niwashukuru sana kwa kuchukua muda wenu kutusikiza. Mimi nawahakikishia we will not let you down. Tutafanya bidii ndio Kenya iweze kusonga mbele. Asanteni sana, Mwathani amurathime. Mungu awabariki jameni, na tunawapenda. We love you, the great people of Nairobi. Asanteni.